Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama ambavyo nimekuhabarisha siku ya leo, makatekista wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam walikutanika hapa Don Bosco Upanga kwa adhimisho la misa takatifu. Tumeyasikia mengi, lakini nipo naye huyu ni mkurugenzi wa idara ya katekesi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Beno Kikudo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Muungano wa idara hizi ambazo tumesikia katika adhimisho la misa, kitu gani ambacho wewe unaweza ukazungumza au kuwaambia waamini kuhusiana na mambo haya yaliyofanyika leo?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu. Kwanza niongee tu, leo tulikuwa na misa takatifu hapa kituo cha vijana John Bosco, kama mnavyofahamu hapa Upanga, kituo ambacho kwa muda mrefu kimekuwa na ratibu mambo yanayohusu vijana, michezo, kuimba, shughuli zote za vijana. Lakini sehemu ya pili ilikuwa nahusika nayo ilikuwa ni mafundisho ya dini shule za sekondari. Kulikuwa na uratibu, idara inayoratibu hapa shule za sekondari za karibu toka enzi na enzi zimekuwa zinafundishwa kwa kupitia uratibu wa kituo hiki. Kwa hiyo mkurugenzi wa kituo hiki ndiye alikuwa ndo mratibu wa hiyo programu ya mafundisho ya dini shule za sekondari. Sasa sisi kwa idara ya katekesi jimbo kule tulikuwa nahusika na shule zote za msingi pamoja na mafundisho ya komunio na kipaimara wakatekumeni parokiani. Sasa ilikuwa inaleta nini? Ilikuwa inaleta sio msigano, lakini ilikuwa ni vigumu sana kutathmini kwamba kwa sababu yote ni idara ya katekesi. Shule za msingi ni idara ya katekesi, elimu ya dini shule za sekondari idara ya katekesi. Sasa tulikuwa tunaenda yani tunatofautiana. Tunashindwa kutathmini kwa pamoja na kujipanga kwa pamoja. Na hata tunapoenda kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa jimbo, tulikuwa tunaenda kila mtu kivyake. Kwa hiyo ilikuwa sio afya kwa utendaji wetu. Kwa mwaka jana tulipomwendea Mhashamu Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, akatupa hiyo ruhusa, hebu kaeni pamoja, muangalie ni area zipi tunaweza tukafanya pamoja na ipi ambayo ilikuwa haifai ifanyike iondolewe, tutengeneze kitu kimoja cha kuweza kusaidia. Na huo mchakato umefanyika, na ndio kama mwezi mmoja uliopita Mhashamu Baba Askofu Mkuu amekubali na tukatengeneza sasa idara hiyo moja. Na leo siku hii ya misa ndio ilikuwa ndio siku ya kuzindua hiyo muunganiko wa idara hizo mbili ziwe kitu kimoja. Zitakuwa na mkurugenzi mmoja, tutakuwa na msaidizi na wakuu wa waratibu wa hizo sehemu mbili. Na tutakuwa na ofisi moja pale St. Joseph, Mungu akipenda. Kwa leo tulikusudia tuwe na Mhashamu Baba Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Bahati mbaya amekuwa na ratiba ngumu sana, na ndio maana akamtuma kwetu Mheshimiwa Padri Dr. Joseph Matumaini aje kuongoza ibada hii ya misa. Na misa ilikuwa ni nzuri kama ulivyoona, walikuwa ni makatekista wengi sana, karibu 450, na kumekuwa na maneno mazito sana yaliyotolewa na Father Matumaini, mwadhimishi wa misa. Lakini umemwona na vile vile alikuwepo Father Liston Luko, katibu mtendaji wa idara ya katekesi TC kule Kurasini, na ambaye tulimwalika, alitoa maneno mazuri sana juu ya maisha ya ushuhuda. Kwa leo tumezindua hilo la idara inakuwa moja au kurugenzi moja ya katekesi jimbo. Lakini cha pili ambacho cha muhimu sana kama ulishuhudia, tulizindua kamati ndogo ya watu 15, leo walikuwa 4, ambao tutatengeneza mpango kazi au mkakati, mpango mkakati wa miaka 4 inayokuja mpaka 2025 ya namna ya kufundisha dini kwa mazingira ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa sababu unapofundisha dini mikoani, unapofundisha wapi, kuna kao tofauti fulani. Mazingira yetu ya Dar es Salaam ina changamoto nyingi sana. Yanahitaji kwanza umakini, uelewa hali ya juu na kuzama katika mafundisho. Unahitaji vile vile kumfuatilizia mtoto mmoja mmoja. Bahati mbaya watoto wetu ni wengi sana. Unakuta komunio ya kwanza watoto 200, 300, mwalimu mmoja au wawili. Sasa tunahitaji kuwa na usaidizi wa walimu, walimu wa kujitolea, kina mama walezi, na tusitofautishe utoto mtakatifu akafanya kivyao, vijana viwao akafanya kivyao. Tunaandika program moja ambayo kwa uwiano na ushirikishwaji wa kila kona tufikie hatua kwamba tujikute katekesi miaka hii inayokuja minne iweze kuzaa matunda mazuri sana. Kwa hiyo tuna wale ambao samani wanatoka katika idara ya katekesi, tutakuwa na mapadri wawili, tutakuwa na walei wawili ambao ni wazoefu, mmoja wa mambo ya vijana na mwingine walei kwa ujumla, ili kwa pamoja tuweze kuingiza mapendekezo ambayo parokia zote wakifuata katika hilo andiko itawasaidia. Mfano mdogo, parokia ya Kibamba wana program nzuri sana ya mafundisho ya dini siku za Jumapili kwa watoto.
Ni program nzuri sana, na hii ikiambukizwa kwa parokia zote jimboni tutaenda mbali sana. Wana utaratibu, watoto wanavyoletwa pale, kuna walezi wao, kuna vitabu vyao. Sasa tunataka ile program isiwe tu ya Kibamba, bali iweze kuwa sasa kwa ajili ya jimbo, parokia nyingi ziambukize. Wengine wana program nzuri, hata Kibamba na program nzuri ya vijana. Semina zao ziko za ndani sana na za mara kwa mara, na unakuta vijana ni wapekee sana kwa parokia ile. Kwa hiyo tunataka parokia zinazofanya vizuri tuchukue wapi wamefanikiwa. Kuna katekista mmoja anatoka Mbagala, ni anaitwa Betha Matembo. Yeye anafanya kazi katika mazingira ya changamoto sana Mbagala. Kama unavyojua Mbagala ilivyo. Mbagala ilivyo, wameshonana watu, nyumba za kupanga. Lakini katika mazingira kama hayo unakuta wenzetu wa imani nyingine wanaweza kwenda ndani kabisa. Wana mafundisho ambayo yako karibu na watu. Sisi mafundisho yetu yako ndani ya parokia ambapo wanafuata parokia. Sasa je, hatuwezi kuwa na watu ambao wanaweza kufanya kazi katika maeneo ya watu, nyumba za kupanga, yani unatambuka maji, unavuka pale, unaingia unakuta darasa na nani. Na walimu wa kawaida wa kujitolea, kuna wastaafu wengi sana. So we like, tunataka kuintegrate hilo wazo la kupeleka sasa mafundisho kule, na sio tu mafundisho, maisha na mila na desturi. Kwa sababu watoto sasa hivi wanabeba mila na desturi nyingine kabisa tofauti na kule walikozaliwa. Sasa tuwe na wale walimu wanaoweza kujitolea katika hizo program na waweze kufika kwa watoto wao. Kwa hiyo inawezekana, parokia nyingi zimejaribu kufanya hivyo na wameenda mbali. Lakini la mwisho, jumuiya ndogo ndogo ni muhimu sana. Tunataka kulinki katekesi na jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo hilo ndilo tuliozaa siku ya leo. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Padri Beno Kikudo, na mimi nakushukuru sana kwa siku ya leo, imekuwa ni njema sana. Sina mengi ya ziada ya kuuliza zaidi, lakini nafikiri umefafanua mengi kwa uzuri zaidi. Mungu akubariki katika utume.
Asante sana.
Amina. Mpenzi mtazamaji, basi nami nakushukuru na nikwambie kwamba huu ni utume, na usione mvua inanyesha, kwani sisi hatuchoki, tunaendelea kupambana kuhakikisha roho yako inashiba vinono kupitia mtandao wetu wa Jugo Media. Usisahau kusubscribe,